Kuja, lakini Bwana atakuokoa nayo yote. Mahangaiko hayana budi kuja. Sema lijalo na lije tu, lakini baada ya siku tatu nitasimama tena. Najua kuna vikundi vimejipanga. Ninapohubiri hivi natuma unabii Dudi kwa Pamela. Kuna watu wamejipanga, ilikuwa kesho niende nimtoe kwa boma. Kuna mashemeji wamekuja saa hii wameleta kelele asijengewe. Na wapea masaa matatu saa hii, na saa yenye inakuja, na saa yenye inafuata. Watatu wanaitwa Zeti. Ninashuka juu yao na moto, ninashuka juu yao na miungu, ninashuka juu yao na nyundo, ninashuka juu yao na matetemeko. In Jesus name. You know we are connected. Wakati nimetaka kusoma Biblia nimepata message yake. Na niambia dad niombee. Mungu hakuwa amefanya kitu kufikia jioni. Shemeji za bwanangu wamekuja. Wamesema sijengi. Na mimi nasema atajenga. Sikazo safari yangu ya kesho naenda. Sipangui maombi yangu ya kesho ninaenda. Najua lazima atajenga. Na ataweza kuombea leo. Lazima utafaulu. Lazima utafunguliwa. Siku moja, mbili, tatu utasimama tena kwa jina la Yesu. Utasimama tena kwa jina la Yesu. Utapata tena kwa jina la Yesu. Utakutana nayo tena kwa jina la Yesu. Utarejeshewa tena kwa jina la Yesu. Oh. Sijui kama kuna mtu imani yake inaamka. Sijui kama kuna kanisa lenye nataka nihubirie hapa. Neno la Mungu limeshuka kwamba haribuni, waambie vunjeni, sema vunjeni, ambia waganga vunjeni, ambia wanaongea vibaya vunjeni, ambia wanaoleta fitina vunja vunja. Lakini baada ya kuvunja, baada ya siku tatu, baada ya siku tatu, ambia hawa watu wanaongea, ambia hawa watu wanakusumbua, ambia hawa watu wanakuchekelea, waambie vunjeni. Lakini baada ya siku tatu, najua kuna watu wamejipanga, wanataka kukuletea ubaya, wape nafasi wafanye. Ambia mbaya, fanya utakacho. Ambia mchawi roga sana. Ambia mganga nisumbue sana. Ambia hiyo kelele endelea ukitaka, lakini moja mbili, tunapoongea na wewe, moja mbili tatu, moto ishuke huko. Moja mbili tatu, fire! Kuna mambo ambayo watu wanafikiria wanakutisha. Waambie nimekupea siku tatu tu, nitapata tena. Siku tatu tu. Ona vile nimelimit, nimeshusha siku tatu, nimeambia adui za Pamela Oronga Ogondo, nawaambia 3 hours. What is time now? What's time? What's time? Woo. Some minutes after 11, saa 6, saa 7, saa 8, ninatuma mwendazimu kwao, ninatuma kifafa kwao, ninatuma majipu kwao. Haleluya! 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 Vunjeni mkitaka, lakini baada ya siku tatu nitalijenga. Wanaongea kuhusu kufufuka kwako na kukumbusha mambo makubwa, sio siku tu, na kuhubiria mambo ya ajabu. Akili yako ifunguke sasa, macho yako ya kiroho yaone vizuri. Tunapea adui siku tatu, adui wa kanisa hili siku tatu, adui wa boma lako siku tatu, adui wa madhabahu haya siku tatu, wanaotukejeli siku tatu, wanaogonjeka tupee, waliorogwa tupeane siku ngapi? Wanaokanyagiwa na maboma yao, wenye wako kwa moto saina mahangaiko, sisikii mtu mwenye ako tayari.
Mateso mengi na kwa msalaba shaekwa, wanamwambia wewe mwenye kulivunja kanisa usijiokoe. Wewe mwenye kujenga kanisa siku tatu, si ulisema utajenga kwa siku tatu? Ulijifanya unamtegemea Mungu, usijiokoe. Kuna watu wanasema anajifanya nenda Jordan, situone. Kuna mtu ameambiwa hivyo kweli? Si unijibu kama uko hapa. Najua wanasema anajifanya nenda Jordan, kwa nini hajapona? Kanisa liamke kwa kelele zetu zile. Kuna mtu anakuambia si anajifanya nenda kwa Zedi, situone kama atapata kazi. Wanacheza na wrong number. Ni wrong number. Mwenye alituunganisha na wewe abarikiwe, na alikuleta mahali penye kuna tegemeo. Nimesikia nikiongea hapa na niongea mambo ninataka ifanyike tuti kufikia saa 8. Kufikia saa 8 nataka nisikie mambo imefanyika. Haleluya! Si ulijifanya unamtegemea Mungu, jiokoe. Si ulisema wewe ni mtoto wa Mungu, jitoe kwa msalaba. Najua kuna kitu kimekushikilia mahali, kuna uchungu umekuweka mahali, watu wanasema jiokoe. Na sio hiyo tu, ninafurahishwa na neno lingine pia, ati wakasimama pale waangalie kama atajiokoa. Wakachanganyikiwa waliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakasema naita. Kuna watu kikucha maombi wanachanganyikiwa. Ukiomba wanasema amekuwa akipiga nduru. Sinataka niongee na maboma yenye na vita. Kama una vita usinijibu. Kama uko na vita unijibu na tushinde leo. Kuna watu wakiona mkutano inakuja kwako wanafikiria uko na matanga. Kuna watu tukiwa kwa nyumba yako tukishangilia wanasema ni nani amekufa kwa nyumba ile, kwa sababu wamechanganyikiwa. Naomba Bwana wachanganyishe, wachanganyikiwe penye wako, wachanganyikiwe wasisikie chenye nasema. Hawajui tunamuita Mungu, wanatucheka na tunamuita Mungu, wanatuangalia na tunamuita Mungu, tunajua tunaumia tunamuita Mungu, tunajua hatuna lakini tunamuita Mungu, tunajua tumehangaika lakini tunamuita Mungu. Wao wachanganyikiwe, wanafikiria tunaita Elia, hawajui tunaita aliyetuumba. Tuko na mwenyewe, tuko na mwenyewe, tuko na mwenye maisha yako, tuko na mwenye uzima wako. Sisikii kanisa. Walichanganyikiwa, wakasema naita Elia, wakachota divai kali, ni chungu mno. Wakachukua kwa sifongo, chombo cha kupeana juu, wakanywesha ile sponji, kakunywa ile vitu na wakaeka kwa mdomo wake chungu mno. Najua kuna mtu amenyweshwa vitu vichungu, masikio yako imesikia mambo machungu. Watu wametabiri downfall, watu wametabiri kuisha, watu wametabiri aibu. Haitatendeka ng'o, haitatokea ng'o, hawataona, hawataiona. Kanisa, kama naongea na wewe, hawataona aibu. Hautakwama vile wanasema, hautakwama, hautaisha vile wanasema, haukufi. Wao ni waongo. Yesu akakubali kukata roho yake mwenyewe, akasema Bwana, naachilia roho yangu mikononi mwangu. Na Biblia inahesabu saa 9. Ilipofika saa 6, ilipofika saa 6, saa 6, ilipofika saa Biblia ya Kizungu, Biblia ya Kizungu, Biblia ya Kizungu, mstari wa 45. Saa 6.
Now from the sixth hour,
Sixth hour,
there was darkness all over the land
to the ninth hour, Acha pale.
until the ninth hour.
Walingojea kuanzia asubuhi, wakingojea wakifikiria unaita Elia. Kuna watu wanakufuata, kumbe wanakuangalia, wanatamani kuona vile utakufa, ndio waseme alikufa kama umbwa. Kuna watu wanafuatilia maisha yako, waone ukijinyonga ndio wafurahi. Kuna watu wanafuatilia maisha yako, wanafikiria utafukuzwa kama umbwa. Walingojea, hawakuona chenye walingojea. Mungu, usiruhusu adui zetu watucheke. Mungu, usiruhusu mahasimu wetu watucheke. Bwana, usiruhusu maadui zetu watucheke. Yesu, usiruhusu maadui zetu watucheke. Bwana, usiruhusu maadui zetu. Walipongojea saa 6, giza likaanguka kwa nchi wakingoja. Kuna matukio yalitendeka ya ajabu kwa hiyo siku. Giza likaanguka kwa nchi nzima. Fikiria hilo. Tetemeko la ardhi likatokea kubwa, miamba ilipasuka, pazia la hekalu likapasuka mara mbili, makaburi ya watakatifu yakafunguka, wafu wakafufuka. Mtu mwenye amekaa hapa, kuna mambo yanaenda kutokea. Kuna mambo yanaenda kutokea. Walishika wrong number, walishika wrong dial, walifinya mahali pabaya. Najua umerogwa muda mrefu, najua umelia siku nyingi, lakini hiki kilio cha Eloi Eloi lama sabakthani ni cha mwisho. Miamba itapasuka, tetemeko la ardhi itatokea.
Sasa hadi anguke penye yako, itetemeke sasa, nchi itetemeke, penye miaka nyungu patetemeke, penye amechimba madawa patetemeke, hiyo makaburi yao yatetemeke, chenye wamefanya Bwana itetemeke saa hii. Sihubiri tu na kuongelesha mpendwa, patetemeke sasa. Ngome za waganga zitetemeke leo, makaburi ya wachawi yatetemeshwe leo, nyoka za waganga zitetemeshwe leo, laana za wachawi zitetemeshwe leo, uadui wa majirani utetemeshwe leo, laana za ukoo zitetemeshwe leo. Naambia tetemeka, naambia tetemeka, naambia tetemeka, naambia tetemeka, naambia tetemeka, naambia tetemeka, naambia tetemeka ndio hiyo, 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 naambia tetemeka ndio hiyo. Wachawi! Wachawi! Waganga! Tetemeka! Katika jina la Yesu. Ardhi ilitetemeka, nchi ilitetemeka. Oh my God, nchi ilitetemeka, nchi ilitetemeka. Kwa sababu yako mambo yatatetemeka. Wakuu wa hiyo boma watatetemeka, wanaokutolea kelele watatetemeka, wanaokuzuia watatetemeka. Ninaona wakitetemeka, viti vyao vinaanguka, Herode anaanguka, Pilato anaanguka, aliyehusika anaanguka, wanaanguka kina Joshua, wanaanguka waliofanya, wanaanguka Masadukayo, Mafarisayo. They are shaking now. They are shaking in Jesus' name. I'm shaking their premises. I'm shaking their shops.